Michezo, wakati vilabu vyote vitakavyoshiriki michuano ya ligi kuu ya Vodacom vikiwa katika maandalizi kabla ya filimbi ya kwanza ya michuano hiyo kupulizwa, timu ya Mwadui FC ya Shinyanga imeweka mikakati ya kuwemo katika nne bora ikiwatumia wachezaji wazawa waliosajiliwa msimu huu. Mwadui FC inaamini wachezaji wazawa wanaweza kuipa mafanikio klabu hiyo inayomilikiwa na mgodi wa almasi wa Williamson Diamond Limited. Mwandishi wetu Abdallah Tilata ametembelea kambi ya timu hiyo Mwadui Shinyanga na hapa anatupasha zaidi.
Kocha msaidizi wa timu ya Mwadui FC Habibu Kondo mtaalam akiwapa maelekezo wachezaji wake kwenye uwanja wa Twiga, ikiwa ni maandalizi kabla ya kipenga cha kuanza kwa ligi kuu ya Vodacom hakijapulizwa. Kocha mkuu wa klabu hiyo iliyopanda daraja msimu huu Jamhuri Kihwelo Julio Alberto Tarantini amesema klabu yake haijasajili wachezaji wa kigeni, akiamini kuwa wachezaji wazawa waliosajiliwa wana uwezo mkubwa wa kutimiza malengo waliojiwekea.
Lakini mimi nasema kwa kutumia wachezaji hawa wazawa nilionao ambao wengi wanaonekana wazee au hawajui. Mimi nashangaa wanapokuwa na mimi Julio wanafanya vizuri, sehemu zingine wanaonekana wazee. Kwa hiyo naamini kabisa wao wamechukua wachezaji kutoka nje, lakini sidhani kama wanaweza kuwa na viwango kama alivyokuwa sasa hivi Pascal Wawa au alivyokuwa yule Okwi au Kipe Cheche. Ni wachezaji ambao wameclick kuliko wachezaji wote ambao nimewaona katika Tanzania hii kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo najua hayo ni mapambo ya jeneza, ndani mna maiti tu. I don't think kama wataclick kama walivyo click hao wengine. Kwa hiyo kwa kutegemea wachezaji niliokuwa nao na uzoefu waliokuwa nao na mimi mwalimu wao kujua mipango ya nchi hii na mpira unavyokwenda, naamini kabisa tutashindana na nitawafunga, kwa sababu mimi kampeni za Yanga, Simba, Azam zote nazijua.
Mwenyekiti wa klabu hiyo iliyorejea tena ligi kuu baada ya miaka zaidi ya 20 kupita, Joseph Kaasa, anaishauri TFF kuwa karibu na vilabu vya ligi kuu na vile vya daraja la kwanza kwa lengo la kutatua changamoto mbalimbali zinapochomoza.
TFF iwe karibu sana na vilabu hivi na vilabu viwe sehemu ya ngazi za uongozi wa TFF. Kwa mfano, wajumbe mbalimbali kutoka kwenye vilabu vikuu, vilabu vyote vya nchi hasa vikuu, viwe vinapewa fursa ya kuchangia mahali ambapo kuna mawazo ya uongozi, kwani mara nyingine maamuzi yanayotokana na ngazi za juu za vilabu yanaathiri sana vilabu vya chini.
Nahodha wa klabu hiyo Athmani Idi Chuji na baadhi ya wachezaji wengine wanazungumzia jinsi walivyojipanga na benchi lao la ufundi kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano ya ligi kuu.
Kubwa vijana, kila kijana anakuwa na hali yani, na ukizidi kumwambia bwana hapa inakuwa hivi inakuwa hivi, yani anakuwa anatamani hata kesho yani mashindano yaweze kuanza. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi vijana wote wako sawa, discipline iko sawa, yani kila mtu ukimwambia hivi anasikiliza, mkubwa kwa mdogo heshima inakuwepo.
Napenda na mimi nishike tuzo ya ufungaji bora na nisaidie timu yangu. Na kwenye mpira kuna changamoto kwamba nimetoka Kagera, nilikuwa naanza first 11 na nimecheza karibuni mechi zote, lakini nimekuja huku timu mpya.
Nahakikisha nitapambana kwa level ya juu mpaka tutafika na sisi katika pale namba 1 pale au namba 2.
Mbali na timu ya Mwadui, timu nyingine zilizopanda daraja msimu huu na zitacheza ligi kuu msimu ujao ni pamoja na Toto Africa ya Mwanza, Majimaji ya Songea na Wanakimanumanu African Sports ya Tanga. Timu ya Mwadui ya Shinyanga ina mwezi mmoja tangu imeanza maandalizi ya kuingia katika michuano ya ligi kuu ya Vodacom baada ya kupanda. Wana malengo makubwa sana iwapo watafanikiwa kucheza kama walivyopanga. Lakini kikubwa ni kuangalia ni namna gani wataleta chachu katika michuano ya ligi kuu ya Vodacom, kwani tayari kuna vilabu vikubwa vyenye majina ambavyo vinashiriki muda mrefu katika ligi hiyo. Kutoka katika viwanja hivi hapa Mwadui mkoani Shinyanga, Abdullah Tilata wa Star TV.